Sma, tumeona hii ni nchi nyingine ilikuwa koloni la Mfaransa ikiingia kwenye uongozi wa kijeshi. Faransa ana shida gani bwana? Alafu option ni ile ile kwenda kwa Mrusi.
Hakuna mkoloni, sijui nimweke kwenye level sawa na Ubelgiji, lakini nadhani the worst of colonizers ni Mfaransa. Yaani mkoloni ambaye alikuwa ni mnyonyaji na mbaya kwa waliotawaliwa ni Mfaransa. Yaani nadhani exception ni ya Mbelgiji kwa alichokifanya King Leopold, alichokifanya Congo. Nadhani katika nchi 13 amezidi kupoteza nchi nyingine ambazo so far hela zao ziko kwenye central bank ya Mfaransa na wanapangiwa kila kitu na Mfaransa. Mna uhuru wa kisura, rasilimali zetu, rasilimali zenu priority ya kwanza kuzinunua ni Mfaransa. Yeye akisema hazitaki au akikuruhusu ndo anaweza kamuuzia mtu mwingine, na printing ya hela zinaprintiwa huko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni pigo lingine ambalo linazidi kumuumiza, alafu linazidi kumuumiza kwa sababu hapo nani, it's Putin anachekelea, Macron anazidi kuumia, na tunajua hapa kwa kipindi cha kati Macron amekuwa ana chuki sana na Vladimir. Cha kwanza. Cha pili, nadhani hali ya Madagascar imekuwa tofauti kwa sababu tofauti na maandamano mengine yote yaliyotokea, kwamba kwa sababu ya wanajeshi kuingia fronti na kuungana na waandamanaji. Unajua hakuna taasisi inayoheshimika kama ya jeshi. Inaheshimika na taasisi za kiserikali, inaheshimika na raia. Kwa hiyo kuungana kwao ni fursa, lakini pia nataka tu reflect kidogo. Huyu aliyetoka ndo Andry Rajoelina, si ndo aliyefukuzwa?
Yeah.
Yeye alitoka kumtoa mwenzie hivyo hivyo kwamba utawala wake mbovu na vitu kama hivyo, na akasababisha kuondolewa kwa mwenzie, ndo akaingia yeye. Ila yeye alichokifanya ndo hayo hayo madudu na tumeyaona. Na actually katika watu ambao nadhani ambao either watakuwepo kwenye ngazi za juu za serikali na walikuwa kipaumbele katika maandamano dhidi yake ni yule rais aliyetolewa na yeye.
Yeah, of course.
Umeona?
Yeah. Na ameongea sana hapa katikati hapa.
So umeona?
Yeah.
Umeona mchezo ndio maana mimi wanataka watu waangalie hivi vitu kwa undani zaidi. Yaani siasa ni mchezo ambao tumekuwa unachezewa kwa raia, especially sisi wa Afrika tunakuwa tunapiga mark time. Kwa hiyo aliyemtoa mwenzie kwa utawala mbovu katolewa na yule yule aliyetolewa kwa kushirikiana na wenzie, wameshirikiana wamemtoa aliyemtoa yule. Alafu inasikitisha, umesema kwamba huyu alikuwa ni Aishi ndo akasema alikuwa ni nani wa Umoja wa Afrika,
Alikuwa mwenyekiti wa
Yeah, AU.
wa AU, ambaye ndo katolewa madarakani.
AU.
Yeah.
Inakwambia inaleta reflection mbaya kiasi gani kwamba AU ilikuwa inaongozwa na kiongozi ambaye nchini kwake uongozi wake ulikuwa umeoza kabisa. Moja kwa moja inakwambia jinsi AU na Afrika ilivyooza na jinsi gani ambavyo hatuna umoja. Na tuliongea last time kwamba mgogoro wa Congo, East Africa Community imeshindwa kuisolve, SADC imeshindwa kuisolve, AU imeshindwa kuisolve, imeenda kusolviwa na nchi moja Marekani kule, na kipindi kile pia kiongozi wa Qatar alipowaita viongozi wote wakaenda kule. Inaonesha jinsi gani kulivyo na mvunjiko na mparaganyiko ndani ya Afrika. Hiyo ya kwanza. Ya pili, viongozi wa Afrika lazima wajue zama zimebadilika zile, na nadhani wengi hawajawa na conscious ya kujua zama ambazo tunaishi, ambazo ni zama za utandawazi, zama za Gen Z.
Sio zama zile za nyuma ambao ulikuwa unaweza kupumbaza watu. Na hapa napenda ni mquote Bob Marley ambaye alikuwa na nyimbo yake anakuambia, "You can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Now you see the right, stand up for your right, get up, stand up," katika nyimbo ya Bob Marley nakumbuka nilikuwa nimeikariri yote. Kwa hiyo ni moja ya mistari kwamba unaweza ukawapumbaza baadhi ya watu katika baadhi ya nyakati, lakini huwezi ukapumbaza watu wote kwa kila wakati. Na of course ni maandishi ya Peter Tosh. Kwa hiyo viongozi wa Afrika wanatakiwa wa reflect hali ilivyo sasa hivi, watekeleze majukumu yao, na tumetoka kumwongelea Raila Odinga katika episode iliyopita kwamba ameacha legacy yake. Imagine huyo Andry Rajoelina ameacha legacy mbaya kiasi gani, kwamba alikuwa na uongozi mbaya kiasi kwamba raia wakaamua kumfukuza madarakani. Ndo legacy aliyoacha, na kuna viongozi ambao wataacha legacy nzuri ya kupambania raia wao. So viongozi wengine wakae waangalie wanataka kuacha legacy gani, cha kwanza. Cha pili, lazima tuelewe, na natoa challenge kwa mtu yote aniambie nchi gani ambayo haina ufisadi duniani. Hakuna nchi yote ambayo haina ufisadi duniani. Hivi tunavyoongea, katika nchi ambazo zina masharti makubwa makali zaidi ya ufisadi ni China. China ukiwa fisadi watu wanakula kichwa, yani wanakuondoa. Tunavyoongea, Xi Jinping amemtoa namba 2 wa jeshi la China, yani kwamba akitoka juu kabisa jenerali mkuu ambaye anaongoza majeshi yote ya China anayefuatia namba 2 amekula kichwa kwa sababu ya ufisadi, na viongozi wengine kama 10 wote wameliwa vichwa kwa sababu ya ufisadi. Na ufisadi China ni kunyongwa, ni kuuawa. Na natoa challenge kwa mtu yoyote aniambie nchi gani duniani ambayo haina ufisadi. Ufisadi nchi zote zipo. So, na haimaanishi na endorse ufisadi, kwa sababu hata kama hutohukumiwa duniani utakuja kuhukumiwa mbele ya Mungu. Ila kuna basic needs ambazo serikali inatakiwa muzihudumie kwa raia, vitu kama maji, vitu kama umeme, vitu kama usalama, afya pamoja na elimu. Nadhani these are the most important basic rights za binadamu. Alafu cha pili ni kuwe kuna haki na usawa. Raia wa kawaida wa dunia nzima nadhani wakipewa hivi wanaweza kuvumilia mapungufu mengine yaliyopo. Ila hivi vitu visipokuwepo raia hawatovumilia, na kadri huwa wanaanza wachache, wanaenda wanaongezeka, wanaongezeka mpaka wanafikia walipofikia, na madhara yake yanakuwa makubwa. Kwa hiyo inatakiwa tuangalie. Ila kuna kitu kimoja ambacho nakifanyia nani, lakini nimeona hapa nikiongelea na nikigusia kwa ufupi. Raia sisi tumejivua kabisa kubeba majukumu ya uongozi mbovu. Raia tumeplay a very big part ya kuwa na uongozi mbovu. Sisi sote asilimia kubwa ni either Waislamu au Wakristo. Kuna passages kadhaa za kwenye Biblia zinafundisha kwamba mkiwa raia, mkiwa wabovu, mkiwa muna jamii imeoza, zinaa imekithiri, ambayo kitu kimekatazwa kwenye maandiko yote matakatifu. Riba imekithiri, kitu ambacho kimekatazwa kwenye maandiko yote matakatifu. Rushwa imekithiri, kitu ambacho kimekatazwa kwenye vitabu vyote matakatifu. Uongo na nini wanahitaji nini watu uongo na kuwa hadaa zimekuwa nyingi, zimekithiri katika jumuiya zetu. Hiyo ndo inaandaa mazingira ya kuja kuwa na kiongozi wa ovyo. Kwa hiyo sisi tunataka kujivua majukumu yetu ya kufahamu kwamba kama raia tuna wajibu. Tukiwa raia wema, basi Mungu atatupa kiongozi mwema, na akitokea katupa mtihani wa kiongozi mwovu atamuondoa sio muda mrefu, kwa sababu raia ni wema. Raia tumekuwa waovu, lakini hatutaki kubeba mzigo wetu. Ndio maana hata kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha la yughayyiru ma fi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu habadilishi hali ya watu Mpaka watakapobadilisha hali ya zao ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo lazima raia na sisi tukubali kubeba majukumu yetu kwamba sisi ni raia waovu, sisi tumekiuka maadili. Kwa hiyo matokeo yake ndo Mungu anatupa kuwa ni reflection ya sisi kuwa na viongozi wabovu, na hata tukifanya tukamtoa mmoja, atakayekuja atakuwa ni muovu, kama sio kumzidi yule aliyoko, atakuwa ni muovu zaidi. Mimi nakumbuka katika nchi yetu Tanzania, kadri tunavyozidi kurudi nyuma, tutakuja kugundua kwamba jamii ilikuwa ina maadili mazuri zaidi na tulikuwa tuna viongozi bora tulivyorudi, na kadri tunavyozidi kwenda mbele maadili yetu yamepungua na tunajikuta tunazidi kuwa na viongozi wa ovyo tofauti kutokana na balance ya uungwana wetu sisi katika jamii. Kwa hiyo lazima turudi as raia. Na hii mfano ndo natolea kwa sababu tuliongelea kwamba aliyotolewa madarakani alitoka kumtoa mwenzie kwa uongozi mbovu, lakini sasa hivi anayerudi ni yule aliyotolewa kaja kumtoa huyu aliyomtoa. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba ni same script, wanakuambia different cast, script ni ile ile. Kwa hiyo raia tuna wajibu mzito sana wa kufanya. Alafu inasikitisha kwamba moja ya nani ya muhimu sana ambayo tunafundishwa, nasema sayatikum sanawatul khada, zinakuijieni miaka ya uongo. Yusaddiqu fiha alkadhib wa yukadhibu fiha sadiq, wanaaminika walio waongo na wanakataliwa walio wa kweli. Wataongozwa watu na viongozi walio waovyo. Sasa hivi ukitaka kuwa kiongozi, wewe kuwa mkali wa maneno, jua jinsi ya kuongea, yani ulimi wako huwa kama kiwembe, watu watakuamini hata kama ni kiongozi wa ovyo, hata kama track record yako ni ya ovyo. Kwa hiyo sisi pia kama raia tukumbuke, na kwa bahati mbaya hata viongozi wa dini wamejikuta wamegeuka wanasiasa, aidha kwa kutokujua au kwa kwenda na trendi, wanataka waonekana na wao ni watu wanaoenda na trendi. Viongozi wa dini tuna wajibu wa kurudisha watu. Hivi vitu natamani sio DJSMA viseme, natamani viongozi wa dini warudi, kwa sababu wao ndo watasikizwa zaidi, kwa sababu dini imeelezea kwamba raia wanapokuwa waovu Mungu atawapa kiongozi wa ovyo, na raia wanapokuwa wema Mungu atawapa kiongozi wema. Lakini tumejikuta na sisi viongozi na wao viongozi wa dini wametoka katika hiyo na wameingia kisiasa. Kwa hiyo hichi jambo nataka watu wawe very serious nayo. Kwanza viongozi wajue kuna umuhimu wa kutekeleza wajibu wao ulioweka pale, cha kwanza. Cha pili, legacy yao ni matendo yao. Wakiwa ni viongozi wa ovyo, watakumbukwa kwa legacy ya ovyo. Wakiwa ni viongozi wa bora, watakumbukwa kwa uongozi bora. Na cha tatu, raia lazima tukubali kwamba sisi pia tuna pati yetu, kwa sababu sisi ni tumeacha maadili mema, matokeo yake ina reflect kwa viongozi walio waovu. Kwa hiyo kwa ufupi, kwenye hii situation ya Madagascar ndo hicho, nasubiri nione, kwa sababu ndo hicho nilichosema, aliyetolewa ndo karudi madarakani, kashirikiana na mkuu wa majeshi, sasa hivi imepitishwa. I hope binadamu wana nafasi ya kujifunza. I hope wamejifunza na wafanye yaliyo bora. Njia ya wepesi zaidi na ya haraka zaidi kupata makala yote ya DJSMA255 pale anapotoa ni kusubscribe kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. WhatsApp channel ni tofauti na group. WhatsApp channel unapata link. Kila DJSMA ninapokuwa natoa makala huwa anachukua link na kuiweka kwenye WhatsApp channel, unakuwa unapata updates zote kiwepesi. Njia ya kujiunga ni QR code hii hapa, iscan, itakupeleka moja kwa moja kwenye channel, au tuma WhatsApp message kwenda namba hii 0764124124. Utapokea message na ndani ya hiyo message utaona kuna link. Bonyeza hiyo link, moja kwa moja inakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu subscribe. Bwana Fuse, unaonaje uisaidie channel hii na makala haya yafikie watu wengi zaidi bila kuingia gharama yoyote? Ni simple. Like hii video alafu bonyeza kikengele hichi hapo ili upate updates zote. Na kama huja subscribe, subscribe kwenye YouTube channel ya DJSMA255.
Kama ungependa kufanya matangazo, ungependa kuwa sponsor wa Fuse by DJ Sma hapa, tuma message ya WhatsApp kwenda kwenye namba hii hapa 0764 124 124, tuyajenge. Lakini kama unataka kusupport na kushow love, kutuma chochote kusaidia gharama za uendeshaji na utengenezaji wa maudhui, unaweza ukatuma chochote kwenye namba hii hapa 0764 124 124. Haijalishi uko ndani ya Tanzania au uko nje ya Tanzania, zote zinafika. Pamoja tunaweza, one love. Kupata updates zangu zingine ni follow Instagram DJSMA255, na ndo jina hilo hilo DJSMA255. Napatikana Twitter, napatikana TikTok na kwenye social media zote.
DJ Sma.
Video hii ni kwa ajili ya elimu na majadiliano ya kifikira. Tafadhali shiriki kwa heshima, hakuna chuki, ubaguzi au vurugu. One love.